Bwana, Simba wanajiamini mzee, wamefungwa mbili lakini wanajiamini mzee. Hebu angalia hapo mzee. Simba kapigwa lakini bado anajiamini.
Kwanza mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa Young Africans. Bwana, nilikuwa nawaombea ndugu zetu hawa jana washinde, lakini isivyokuwa bahati jana wamechezea chuma mbili. Kwa hiyo bado wajitahidi, ni wenzetu, tutafanya nini? Tunawaunga mkono. Hii ndo kawaida ya mpira. Lakini mimi ni mwananchi. Waliacha ndala taifa, lakini tunasubiri. Tukionana nao tena wanajua wanachezea chuma 5 4 kwetu sisi. Kwa hiyo wafanye bidii kila siku kuishilia mwaka robo sio vizuri.
Si mlisema mchezi nyie?
Hapana, unajua tunasikiliza wa TFF itakavyokuamua. Kwa sababu sisi hatuna uhakika kwamba tunasema sisi kama mashabiki hatuchezi, lakini mipango inatokea kule. Kwa hiyo tunasubiri siku ikifika basi tutajua kama ipo ipo, kama ipo basi.
Bwana, shabiki wa Yanga huyo. Yuko hapa mzee wangu pia amepiga shati fulani hivi la kijani. Na ukiona mtu amevaa hivi unajua tu ni Yanga huyo. Ama ni Simba mzee wangu?
Mimi mwananchi kama kawaida.
Mwananchi eh? Hivi jana walikuwa wapi pacha zenu jana?
Mpira wameucheza. Mpira ule mpira tunaosemaga mpira wa kitoto, wa bila mipango, wameucheza.
Kwa hiyo Simba amecheza mpira wa kitoto.
Wa bila mipango. Manake mpira unaucheza, nacheza pasi nyingi, kila kitu mnamiliki nyingi. Lakini mnakuja pasi mbili tatu watu wamepika golini wamekufungeni. Ina maana wewe umecheza mpira wa kitoto. Unaona? Wamecheza sana mpira wa kitoto ndio maana wamefungwa goli mbili. Wajitahidi kwa hapa tena, labda wana uwezo wa kuwaleta mbuzi bado wakafanya mambo mazuri.
Yaani sijakuelewa, wakaleta mbuzi.
Mbuzi hapa.
Mechi gani wakaleta mbuzi?
Si hao Waarabu wakija wale hawezi hawana mabouncer wanavyosema wao. Manake wanaogopa mabouncer. Kwa hiyo wakija wale wanaweza wakawapiga hata tatu. Wakapita. Sisi tunawaombea. Tunawaombea wapite. Manake hii swala la kuitwa mwaka robo tumechoka. Tunataka wafike walilete kombe kama walivyoahidi. Tunalileta kombe la Afrika hapa. Na wao ndio wa kwanza kama walivyosema, sisi ndio wa kwanza. Kama wamefika robo mara ya kwanza wao, wameanza wao na watalileta kombe wao. Tunaomba mwaka huu walilete kombe basi. Tunawaombea.